Mashabiki zangu, wadau zangu, niwaletee kitu gani? Ndio maana siku zote waga na kawia kutoa vitu, kwa sababu najifanyaga sijui na hali ya kuwa najua, nasikia, naona, ili nitambue washabiki zangu niwaletee kitu gani, ili ambacho wakikitazama waseme ya Sindikanaa amekaa, ametulia, ametengeneza kitu babu kubwa, kitu kizuri, kitu kikali, kitu kinavutia, kitu kinapendezesha, kitu kinachekesha, kitu kinafurahisha, kitu kinasikia, vitu kama hivyo. Sasa ndugu zangu, wadau zangu, hadi leo hivi ninavyoongea, atakayeanza kuipata clip hii basi amtumie na mwenzake na amfahamishe mwenzake kwamba bana Sindikanaa anasema hivi, anaomba tumuunge mkono sana kwa kishindo, ili apige hatua zaidi, ili azidi kusukuma gurudumu la tasnia ya filamu Tanzania. Sasa hii clip mnawaomba wasambazeni ndugu jamaa na marafiki zenu wote mlionao. Sijisifu na wala hiyo tabia desturi sina ya kujisifa kujidai, isipokuwaga huwa ninapenda mshabiki wangu nisimpotezi, mdau wangu nisimpotezi. Ninaomba wadau zangu, mashabiki zangu, nileteni mashabiki wengine, nileteni wadau wengine. Sipendi kuwakwaza, sipendi kuwakwaza wala sipendi kupotea na wala sitaki nitoke barabarani katika tasnia ya filamu. Sasa basi, asiyekubali kushauriwa sio mshauri, asiyekubali kushindwa si mshindani. Sasa niseme hivi, ingia YouTube, andika Sindikanaa TV, utaziona search and gusa pale kwenye search utaziona. Cha kwanza ninachokuomba, gusa yale maandishi mekundu yameandikwa subscribe, na baada ya kugusa yale maandishi mekundu yameandikwa subscribe, kutakuja vialama vya kengele. Gusa kile kikengele cha katikati, uwe umejisajili na mimi Sindikanaa, ili uwe unapata filamu zangu bila shaka, ili uwe unazidi kunishauri, kunitolea maoni kama wengine wanavyonitolea maoni. Uwe wa kwanza kusubscribe, na waombeni sana, na ukisubscribe share, wasambazie ndugu jamaa rafiki ulionao karibu mbali na sehemu zingine. Naomba nisaidie kitu kama hicho. Naombeni sana wadau zangu, niko pamoja na nyinyi. Mkiona tu nimekaa kimya, basi mjue Sindikanaa ukimya wake unatafuta kuja kutuletea kitu kimoja matata sana ambacho tukitavutia kitafurahisha, kitapendezesha, sio cha kuwachosha na wala sio cha kukichukia, hapana, ni cha ukipenda. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuwe na umoja, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tushirikiane pasipokuwa na choyo wala chuki. Msanii mwenzako kwambia nisaidie nishikie kipande hiki, mshikie. Na waombeni asanteni sana kwa kunisikiliza, ila msisahau kusubscribe na comment. Asanteni sana.